Yes, bana, shabiki wa klabu ya soka ya Simba na mtangazaji wa kipindi cha Leo Tena cha Clouds FM Mwijaku almaarufu kama DC wa Insta ametangaza rasmi kuomba nafasi ya usemaji katika klabu ya soka ya Simba, na hii ni kutokana na kile kinachoendelea baina ya Haji Sunday Manara ambaye ndiyo anaihodhi nafasi hiyo katika club pamoja na bosi wake CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez, na hii ni baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la Azarsports Federation Cup na Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kutawazwa kuwa mabingwa katika michuano hiyo. Mwijaku akizungumzia suala hilo alisema.
Nyonge. Tumeona maneno mengi yalikuwa yanatembea mtandaoni, watu walituma njama kuihujumu timu, watu walituma kuihujumu timu katika kuwaondoa wachezaji kisaikolojia waharibu, lakini nikaambia hapana. Niliongea na Barbara, nilimpigia simu na asubuhi nilienda kambini. Kama mtakuwa mmefuatilia akaunti yangu, mliona nilienda kambini kwa Simba, nikaongea na wachezaji, nikaongea na Barbara, nikawaambia wachezaji, tupo watu wenye ushawishi mkubwa na nipo hapa, nimeshatoka nyumbani Kazura mimba, mizimu ya kale ya nyumbani. Niliwauliza jambo moja, ujio wangu wa kheri au wa shari? Wakatuambia mjio wako ni mzuri kwa sababu nitakuwa nimekanyaga katika ardhi ya nyumbani mara mbili. Huwa kawaida yangu kanyaga mara moja. Kwa hiyo nimekanyaga sasa hivi, wakaambia tumefurahi, unataka nini? Nikamwambia tunataka tuheshimishwe. Na leo umeona wachezaji wamecheza, wametuheshimisha wana Simba, na huu ni mwanzo tu, niwaambie huu ni mwanzo. Sasa hivi wanahabari, naomba mkae tusubiri na tuombe. Ikitokea nafasi ya usemaji ikitangazwa, nimeiomba. Naomba niwaambie kabisa, ikitokea nafasi ya usemaji ikitangazwa, nimeiomba kwa sababu uwezo nao, vishawishi nao, elimu nayo. Kikubwa elimu, kikubwa elimu na ushawishi nao. Kama mtu ana elimu anaruhusiwa kuomba. Kwa hiyo wanahabari, niwaambie tu, huu ni mwanzo wa mafanikio ya Simba, na mimi leo nimeingia katika historia ya taifa hii, katika timu kubwa ya Simba.
Huyo ndo Mwijaku akielezea swala hilo la kuomba nafasi hiyo ya usemaji katika klabu ya soka ya Simba, na umesikia hapo akimtuhumu Manara kwamba alikuwa na lengo chafu la kuweza kuwatoa wachezaji kwenye reli na vitu vingine kama hivyo. Amezungumza maneno mengi sana, lakini angalau kile ambacho amekizungumza umepata content, umepata maudhui yake kwamba anataka kuomba nafasi ya usemaji katika klabu ya soka ya Simba, na endapo nafasi hiyo itatangazwa basi yeye atakuwa mguu wa mbele kabisa. So far ndo taarifa hiyo ambayo nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu, wakati ambapo pia ofisa habari wa Simba Haji Manara ametoa tamko la kuomba radhi kutokana na yale ambayo yaliyojiri kuanzia wiki iliyopita wakati tukielekea katika dabi ya Kariakoo, lakini pia ameweza kuweka wazi kuna baadhi ya watu wamemconsult, wamemfuata na kumuomba aweze kuacha yale ambayo alipanga kuyazungumza na vitu vingi sana. Haji ameweza kuandika kwenye page yake Instagram pamoja na Facebook kuelezea swala hili. Hebu nipe comment yako, unahisi Mwijaku anaweza kuvivaa viatu vya Haji Sunday Manara kama ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.